Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja Mataifa. Mwenyekiti wa Jukwaa la watu wenye ulemavu la Jumuiya ya Madola, Sarah Kamau, akishiriki CSW68, aelezea nini kifanyike kufanikisha ujumuishi wa kundi hilo katika nyanja zote duniani.
Wakihusishwa wataweza kuzielezea hizi serikali ni mambo gani ambayo wanaweza kufanya kwa haraka ili waweze kufikisha malengo yao. Kwa hivyo tunaomba serikali na za madola, za Umoja wa Madola, wengi wao wahusishe walemavu katika mipango ambayo wako nayo, wasiwasahau kwa sababu wamebaki nyuma kwa muda mrefu, na hao ndio wataweza kuwasaidia kuweka mikakati ambayo itafanya hii miaka imebaki tuweze kupata malengo yale ambayo tunatarajia.
Na je, umewahi kusikia neno kupwemka? Basi ndilo neno linalochambuliwa leo kwenye Jifunze Lugha ya Kiswahili. Hivyo andamana nami hadi mwisho. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 14 ya mwezi Machi mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kuwapatia watoto mlo shuleni. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha kupata tuliokuandalia hii leo, ikiwemo mada kwa kina kikuletea mahojiano na mwakilishi wa Jukwaa la watu wenye ulemavu la Jumuiya ya Madola kuhusu ushiriki wake kwenye CSW68. Lakini kwanza tupate muktasari wa habari unaowasilishwa na Arnold Kayanda.
Baada ya Kenya kutangaza kusitisha mpango wake wa kupeleka askari wa kuleta utulivu nchini Haiti hadi pale hali ya kisiasa itakapotengamaa, Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidiana katika kuunda operesheni ya usaidizi kwa watu wa Haiti haraka iwezekanavyo. Kamisheni ya Umoja wa Mataifa kuhusu dawa za kulevya CND imeanza mkutano wake hii leo huko Vienna, Austria, kukagua maendeleo yaliyopatikana katika kushughulikia tatizo la dawa za kulevya duniani na jinsi ya kuhakikisha utekelezaji wa ahadi za kimataifa. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehimiza mataifa yote kuimarisha ahadi za kimataifa za dawa zikilenga kukabiliana na usafirishaji wa dawa za kulevya, kuwekeza katika kuzuia na kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya na matibabu na kulinda haki za binadamu. Na kukiwa na ripoti za kwamba leo Wapalestina 6 wameuawa kwa kupigwa risasi na wengine 83 wakijeruhiwa wakati wakisubiri malori ya misaada huko Gaza, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA Martin Griffiths kupitia ukurasa wa mtandao wa X ametoa wito wa kulindwa kwa operesheni za misaada ya kibinadamu inayohitajika sana Gaza. Kabla ya tukio la leo, pia jana Jumatano kulifanyika shambulio la bomu katika ghala na kituo cha usambazaji chakula kusini mwa Rafah ambalo liliua mfanyakazi mmoja wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA na kuwajeruhi wengine 22. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye tunakwenda Zanzibar nchini Tanzania kujifunza Kiswahili kupitia ufafanuzi wa neno. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the UnitedNations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UNNews.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 68 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW68 ukiwa leo ni siku ya 4 kati ya siku 12 za mkutano wote, Flora Nducha wa idhaa hii amezungumza na Sarah Kamau, mwenyekiti wa Jukwaa la watu wenye ulemavu la Jumuiya ya Madola, akielezea kinaga ubaga mambo ambayo wanapenda kuona yanatekelezwa ili maudhui ya mwaka huu ya CSW68 ya kuwezesha wanawake kiuchumi na hatimaye kutokomeza umaskini yafanikiwe hasa katika nchi 50 kati ya 56 za Jumuiya ya Madola ambazo ni wanachama wa jukwaa hilo. Sarah anaanza kwa kuelezea ujumbe wa jukwaa lao kwenye CSW68.
Ujumbe nilio nao ni kwamba wanawake walemavu na wasichana walemavu wanahitaji kupewa kipaumbele kwa mambo ambayo wanahitaji ili maendeleo yaweze kutimika. Wakiachwa nyuma, mambo yao yasipotiwa maanani, hatutaweza kupata nafasi za hao walemavu kuwa katika nafasi za uongozi na pia kufanya maendeleo haya yawe yamekamilika, kwa sababu kikundi hiki cha walemavu mara nyingi kinawachwa nyuma. Ndio sababu tumekuja hapa ili tuongee kuhusu yale ambayo yanahitajika ili walemavu wawe katika maendeleo ambayo tunayasema hapa.
Na umesema kuna mambo ambayo mmeyaleta hapa yanatakiwa yajulikane kwa ajili ya jukwaa la watu hao wenye ulemavu. Ni mambo gani? Unaweza kuyafafanua kidogo?
Mambo ambayo tumeyaleta ni kuhusu elimu, kwamba wanawake walemavu wameachwa nyuma sana kielimu, ndio waweze kupata ajira, waweze kupata hata biashara ambazo wanaweza fanya wakiwa na ule uwezo ambao wameusomea ili kuweza kufanya biashara zao. Kwa hivyo tumeleta ujumbe kwamba wapatiwe hayo masomo ili waweze kufanya biashara zao na kupata kazi ambazo zitawasaidia kujikimu kimaisha. Ya pili, pia kuna maneno ambayo tumeleta kuhusu fursa ya kupata haki, ambapo walemavu wengi ambao wana ulemavu wa kiakili wamekuwa wakiachwa nyuma, haki zao zikiwa hazitiwi maanani kwa sababu sheria inawaona kama watu ambao wamepungukiwa na akili na kwa hivyo hawawezi pia kupata haki zao. Mambo mengine ni kuhusu pia tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi,
Mabadiliko hayo yamewaathiri sana wanawake walemavu na wasichana walemavu kwa sababu mara nyingi yanakuja na ukame na mambo ya hedhi za wanawake na maji na usafi ni muhimu sana, na sana sana kwa wanawake ambao wako na ulemavu, sababu wanahitaji usaidizi ili waweze kupata maji hayo, kupata usafi huo. Na kwa hivyo tunaleta mambo madogo kama hayo, lakini ni muhimu kwa sababu wasipopata kupata hayo maji, wasipopata kuwa wasafi, wanabaki nyuma na wanahisi kwamba hawawezi kutangamana na watu wengine kwenye jamii. Tunaangalilia pia mambo ya transport accessibility, usafiri, au walemavu wanajumuishwa aje katika usafiri?
usafiri,
Sana sana katika nchi zetu ambazo zinaendelea, usafiri ni changamoto kwa sababu hawawezi, kama mtu pengine anatumia kiti mwendo, hawezi kupanda gari la abiria la public, matatu for example, kwa sababu accessibility ni ngumu.
matatu
Accessibility nyingine ni ya kuongea, communication. Lugha ya ishara ni muhimu kwa walemavu pia. Sasa mara nyingi unajipata unataka kufanya kitu, lakini kwa ajili ya mazingira unapata haunashindwa.
umeshindwa. Aha.
Yeah.
Sasa nini ambacho unakitarajia kwamba haya mkiyawakilisha mtatoka nacho na kitaleta faida na tija katika jukwaa lenu?
Kile ambacho tunatarajia sisi kama jukwaa la walemavu, tumeleta declaration ama azimio ambalo tunaomba serikali za Jumuiya ya Madola kuangalia ili waweze kuhakikisha yale mambo ambayo tunasema katika serikali zao wataziweka kwenye sheria zao, na sio sheria peke yake kwamba wataweka fedha kando ili waweze kutimiza majukumu ambayo walemavu wanahitaji kuwa nayo.
Azimio.
Kwa hivyo tumeleta hilo na tunaomba serikali ambazo za Jumuiya ya Madola waweze kukubaliana na sisi ili wasaidike na jinsi ambavyo wanaweza kuleta hayo maendeleo yakamilike kwa haraka, kwa sababu tukiangalia maendeleo endelevu, tukiangalia pia mkataba wa haki ya watu wenye ulemavu, tuko nyuma na miaka ambayo tulisema tutaweza kumaliza haya mambo na kuyaleta kwenye kipaumbele ni 2030 na iko karibu sana. Sasa hii ajenda ambayo tumeleta itasaidia serikali kuweza kujua ni vipi ambapo wataweza kuleta hayo mambo kipaumbele ili waweze kutimiza majukumu yao katika huo mwaka ambao wameulenga.
Nini kifanyike kuhakikisha haya malengo yote uliyosema ya kujumuisha watu wenye ulemavu kifanyike ili yaweze kutimia?
Ni kuhusisha walemavu wenyewe. Wakihusishwa wataweza kuzielezea hizi serikali ni mambo gani ambayo wanaweza kufanya kwa haraka ili waweze kufikisha malengo yao. Kwa hivyo tunaomba serikali na za madola, za Umoja wa Madola, wengi wao wahusishe walemavu katika mipango ambayo wako nayo, wasiwasahau kwa sababu wamebaki nyuma kwa muda mrefu, na hao ndio wataweza kuwasaidia kuweka mikakati ambayo itafanya hii miaka imebaki tuweze kupata malengo yale ambayo tunatarajia.
Shukran sana Flora Nducha kwa mahojiano hayo na kila laheri Sarah katika harakati zenu. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mkuu wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, anachambua maana ya neno kupwemka.
Pwemka ni kutulia bila ya kujishughulisha na jambo lolote. Inaweza kuwa ni sawasawa na kupumzika, lakini kupwemka huku ni kama umetulia, pengine umetafakari au umetulia, umepumzika baada ya shughuli tofauti ulizozifanya. Lakini hii zaidi inachukuliwa ni kuwa umetafuta mahali umepumzika na umetulia. Kwa hiyo ukiambiwa mtu naona umepwemka, maana yake hufanyi lolote, kama ni nyumbani hujishughulishi na kazi yoyote. Kwa lugha nyingine inaweza kuwa unaweza kusema umeduaa, ila huku kuduaa inakuwa ni kama umepata mshtuko, lakini huku kupwemka kuna ashiria zaidi ni mapumziko, lakini hujishughulishi na kazi yoyote na umetulia kama unatafakari kitu fulani bila ya kujishughulisha na jambo lolote.
Je, unapenda kupwemka? Bila shaka jibu unalo. Basi shukran sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Na basi wakati ukuta walisema wahenga, sina budi kuweka nukta kwa sasa. Tukutane tena Jumanne ijayo kwa mada nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wa X zamani Twitter HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork, Marekani.